Kwa jina naitwa Loketi Masoko Mwanshinga. Mimi ni chifu wa Mbeya, Mbeya vijijini, kabila la Wasafwa. Waandishi wa habari, tunataka kuzungumza hapa ni jambo kwamba tumesikia kwenye vyombo vya habari yakielezwa maneno yanazungumzwa kwamba ati machifu wa Mbeya wameungana na msafara maandamano ya Chadema. Ni kitu cha kushangaza. Kama sisi machifu wa Mbeya, kama mimi ndio chifu mkuu katika mkoa wetu hapa, lakini nashangaa huyo chifu aliyozungumza kwamba eti machifu wataandamana na Chadema kwa malalamiko tofauti tofauti, sijui sukari, sijui nini. Ni kitu ambapo sisi hatumfahamu huyo chifu ni wa wapi, wala mimi katika himaya yangu hayupo. Hapa tuko machifu karibuni watatu, sijui kila mmoja atazungumza katika himaya yake yupo, lakini tumemtizama kwa sura yeye kama ni wa Mbeya, lakini labda kuna machifu wengine bandia. Hili jambo ni la kushangaza. Haya sisi machifu, haya mambo ya serikali, nani sijui maandamano, sijui na sukari, sisi hatuingiliani na mambo haya hata siku moja. Asilimia kubwa sisi machifu ni kulinda amani katika nchi yetu. Tunakemea maovu, tunakemea yale matatizo, tunakemea yale mazingira kuharibu, na ndio sisi jukumu kubwa mpaka wametuachia wazazi wetu, mababu zetu. Kazi za machifu ni kulinda misitu. Haya leo ya kwamba eti machifu wa Mbeya wako tayari kuandamana na hawa wanaoandamana wanasema Chadema, ni kitu cha kushangaza. Huyo mtu ni chifu wapi? Huyo chifu, kuna machifu bandia wengi wanajitokeza, lakini kama sio sisi, ni jambo la kushangaza. Kama Chadema naandamana, andamane kwa mambo yake anayoitaka. Kama serikali imemruhusu aandamane, isiyo kisingizio eti machifu Mbeya sisi tutakuwa pamoja hata siku moja. Wote hata Chadema kama nafanya mabaya tunamwingilia kumkemea. Hata CCM kama nafanya mabaya tunaingilia kukemea. Asilimia kubwa 100% ni kwamba machifu wote tunakemea yale maovu yanayofanyika pande zote. Kama ni CCM inafanya mabaya, tunaonyana kwamba hivyo hatuendi hivyo, kwa sababu nchi yetu, rais wetu Samia Suluhu, na tunamuombea kwa nchi yetu anavyoiendesha. Haiendeshi kwa ugomvi, haendeshi kwamba eti watu fulani wanagombana. Sisi tunaungana mpaka rais wetu, na tumemvalisha majoo ya kichifu, tunaye pamoja kwa sababu ya kulinda nchi yetu.
Mwaliambi Mwalwego, katibu wa machifu Mbeya mjini na Mbeya vijijini. Nasikitika kwa kusikia taarifa kushirikisha jina la machifu kushiriki maandamano ambayo sisi machifu wa Mbeya katika umoja wetu huwa lolote tunaloshiriki lazima tualikwe na serikali au na chama kinachohusika. Huyu aliyejitangaza kama chifu, huyo ni mtu ambaye anataka umaarufu wa jina la uchifu. Yeye sio chifu, ni watu ambao wako mitaani tu, kwa sababu wanajua akitamka yeye chifu ni jina zuri, ameona tamke kwa ni yeye ni chifu, atashiriki maandamano yeye kwa mawazo yake, lakini sio machifu wa Mbeya kama yeye aliwatamka kwa machifu wa Mbeya watashiriki, hapana.
George Gilbert Lioto, mimi ni chifu wa kabila la Kisafwa, na huyo mtu amekurupuka, ameamua kutoa hizo taarifa kwa matakwa yake binafsi, kwa sababu sisi machifu Huwa tuna utaratibu wetu. Linapotokea jambo kubwa kama la kiserikali, lazima tuitane, tupangane, tuwekane sawa. Na tuna umoja wetu ambao unajulikana, umoja wa machifu Mbeya, makao yetu makuu yako Igawilo. Hatufanyi mambo bila kuwekana sawa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.